Alichokuwahi kuifanya rais wa klabu ya Young Africans kwa Khalid Aucho wakati anasajiliwa na Young Africans, akakifanya tena kwa Allan Okello the Starboy, akakifanya tena kwa Juma Abushiri. Hichi hichi ndicho amekifanya siku ya jana, ameweza kukieleza ni kitu gani ambacho amekifanya Engineer Hersi na anakuwa anakifanya nini. Tunacho hapa ndani ya Data Sports. Rais wa klabu ya Young Africans amekuwa akifanya mara kwa mara. Sasa hii ni tabia ya rais wa klabu ya Young Africans. Ni tabia gani tunayo hapa ndani ya meza ya Data Sports? Ina mchango gani kwenye mpira wetu wa miguu nchini Tanzania? Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Bakari Kasim. Lakini kabla sijakupa taarifa ya Engineer Hersi, Bakari Kasim, kwema?
Kwema.
Mzima?
Alhamdulillah, mzima wa afya kabisa.
Ndugu yangu, nimesema kuna tabia ambayo anayo rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi, wananchi wenda wakawa na hamu ya kuijua, lakini sasa nilitaka nikujuze tu taarifa. Kwa sasa ni ushanunua kiwanja?
Kiwanja bado, lakini nina wenzangu ambao tayari washanunua tayari.
Sasa taarifa njema bana, sasa hizi wakati mtu anaanza kujenga, kuna wanaojenga wanaendelea na mambo ya ujenzi na nini, unahitaji mabati. Hilo la msingi sana, mabati.
Ya, ndio.
Unajua kila nyumba inadeterminiwa na mabati yako, juu umeweka mabati ya aina gani. Mtu akija akaangalia bati, je, lina ubora, ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo nyumba ni paa. Sasa nyumba kama ni paa, tunao Bati Quality. Bati Quality hawa ni mabingwa kutengeneza mabati bora na wanapatikana nchini Tanzania. Unaweza kuwasiliana, namba zinapitishwa hapo chini. Wana warranty ya miaka 10. Ukinunua mabati yao wanakuwa na warranty ya miaka 10. Ukiachana na hivyo, wana mabati tofauti tofauti, kuna migongo mipana, kwa aina ya chenga chenga, yote yapo yanapatikana Bati Quality. Kingine wanachokupa, wana vitu viwili vya faida ambavyo sio kila kampuni inavyo. Wanakusafirishia mabati yako, cha pili wanakuongezea na misumari wakati unafanya ujenzi, utakapokwenda kusimika ile misumari, wakati unaweka mabati yako wanakupa misumari iliyo bora, na cha zaidi ambacho ni kikubwa, wanakupa ushauri wakati wa ujenzi kwamba bana, baada ya kutazama nyumba yako ilivyokaa inahitaji mabati, wanakushauri.
Kwa hiyo nikitumia Bati Quality vitu vitatu navipata bure: misumari, ushauri wa kitaalam pamoja na free delivery.
Vya muhimu sana hivyo inabidi ndio
Basi mimi nitatumia Bati Quality.
hilo limeisha bana. Nilianza na kukupa taarifa ya Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young Africans, amekuwa akifanya mara kwa mara. Aliwahi kufanya kwa Khalid Aucho ambaye alikuwa na vilabu mbalimbali barani Ulaya vinamhitaji, lakini alipokutana na Engineer Hersi akabadilisha msimamo, akaja Young Africans. Akakifanya tena kwa Allan Okello ambaye anakuambia amemfuatilia kuanzia msimu 2021, lakini anakuja kumsajili msimu 2026. Anakuambia alikuwa akimfuatilia taratibu taratibu kwenye michuano, lakini the same kwa Juma Abushiri ambaye alikuwa anaelekea Ugiriki, alikuwa anaelekea Genk ya Belgium, lakini baadaye akasajiliwa Young Africans. Hichi hichi ndicho amekifanya kwa nyota wa klabu ya Young Africans Peter Shalulile, ambaye kwa sasa nchini Tanzania popote unapouliza wanapataji jina lake linatajwa kwa ukubwa. Kuna wengi wanamuogopa, wengi, kila mtu anazungumza ya kwake anapomsikia Peter Shalulile. Sasa hichi ndicho alichokifanya Engineer Hersi kwa Peter. Alifanya kitu gani na nukuu alichokisema siku ya jana, ameweza kuweka wazi siri ya namna alivyoweza kumpata Peter Shalulile ambaye alikuwa anawaniwa na vilabu vikubwa barani Ulaya barani Afrika baada ya kuwa amemaliza mkataba wake na kikosi cha Mamelodi Sundowns na kukataa kutoongeza mkataba. Kulikuwa kuna ofa ya Pyramids na baadhi ya vilabu vingine ambao magharibi mwa Afrika ambavyo vina nguvu ya kiuchumi, lakini Engineer Hersi alimfuatilia Peter Shalulile kwa takriban wiki moja pekee ndio imetumika kumshawishi na kuweza kumsajili katika klabu ya Young Africans. Amemshawishi kwa kitu gani? Baada ya kumuonesha project ya Young Africans iliyopo kwamba kwa sasa tuna hili na hili, huko unakoenda kuna fedha, kuna moja mbili, lakini sisi hawa wana fedha zaidi yetu, lakini sisi tuna project na maisha na miongoni mwa vitu ni namna ya kumkarimu mchezaji, mazingira rafiki atakapokuja nchini kutoka nchini kwao, atakapokuja kwetu atapata nini cha ziada na namna ya supportive. Hivyo ndivyo imekuwa ni silaha ya Engineer Hersi, popote kwenye dili huwa anafika mwenyewe analimaliza, na imekuwa ni tabia ambayo kwa sasa inasifika. Bakari Kasim, tuanzie hapa kwenye mjadala wetu. Mchezaji kuacha pesa ndefu akafata project tena kwa ushawishi wa rais wa klabu na mazingira, namna ya kumsupport mchezaji, hii inakuwa imekaaje kitaalamu?
Yeah, Bwana Hassan umezungumza vizuri sana kuhusiana na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, jinsi ambavyo anavyo operate kwenye kuwapata hawa nyota. Cha kwanza kuwapa project ya Young Africans kupitia ule ushawishi wa ndani na nje ya uwanja.
Ndio.
Nitakwambia kitu kimoja. Hii imekuwa ni kama kawaida kwa viongozi ambao wamekuwa na ushawishi kwenye soka. Yanapokuja masuala ya usajili huwa wanatumia ule ushawishi kuwafanya wachezaji wajiunge na vilabu vyao. Nitakwambia kitu. Kwa nini Florentino Perez, rais wa Real Madrid, Anaitwa Mafia wa usajili, kwa sababu kwamba amekuwa akitumia ule mvuto wake, kile ambacho amekijenga ndani ya Madrid katika kuwapata nyota.
Mafia.
Utakumbuka Kylian Mbappe jinsi ambavyo amepatikana ni ushawishi wa Perez. Ametumia nguvu yake dhidi ya vilabu vyenye pesa katika kumvuta Real Madrid. Nitakurudisha wakati ambao Perez anagombania kupata nafasi ya kuiongoza Real Madrid. Aliwaambia mashabiki wa Real Madrid kwamba mimi nitahakikisha Luis Figo anatoka FC Barcelona anajiunga na Real Madrid. Kumbuka Madrid na Barcelona ni mechi ambayo El Clasico, mechi kubwa barani Ulaya pamoja hata na pale pale Hispania.
Ndio.
Na Figo kipindi hiko ndo alikuwa uti wa mgongo wa FC Barcelona, kwamba alikuwa akizungumza Barcelona unazungumza Luis Figo. Lakini ilikuwaje? Mwisho wa msimu Figo alitua Real Madrid, inasemekana ndio usajili bora katika historia ambao umefanyika, mchezaji ambaye alikuwa timu ambayo ni mpinzani wako wa karibu, tena nyota, ukaahidi kwenye uchaguzi mkuu kwamba nitamleta, na mwisho wa siku umemleta. Sasa kwenye ile Real Madrid kuna mtu anaitwa Juni Calafat ambaye huyu anafanya kazi na Perez kwenye kuhakikisha mchezaji yote ambaye Real Madrid wanamtaka wakienda kwa kwenye meza mazungumzo, basi lazima watampata. Nitakupa historia nyingine, wakati ambao Rodrigo Goes akiwa anacheza mpira kwao Brazil, alikuwa ilibidi ajiunge na FC Barcelona, lakini akasikia kwamba ndani ya siku 3 zijazo Real Madrid watakuja kuangalia wachezaji wenye vipaji waweze kuwasajili. Akakataa kujiunga na FC Barcelona kwenye ile trial ya kushiriki, akaisubiri mechi dhidi ya Real Madrid, ambako kwenye ile mechi alifunga hat-trick. Kwa sababu ya nini alifunga hat-trick? Madrid kaenda ikamsaini kwa sababu ule ushawishi wa klabu na rais nje ya uwanja, ndani ya uwanja unakuta ni mkubwa. Kwa hiyo mchezaji automatic anavutiwa na ile project. Tukirudi kwa rais wa Yanga, Engineer, rudia sakata la Stephane Aziz Ki mpaka anakuja kusaini Yanga. Mechi ambayo ASEC Mimosas walicheza na Simba, Engineer alivutiwa na Stephane Aziz Ki. Mechi inayofuata ilikuwa wanacheza ASEC Mimosas na timu kutoka Morocco, sikumbuki timu gani. Sikumbuki timu gani. Ni mechi ambayo Engineer alipanda ndege mwenyewe akaenda mpaka uwanjani, na katika story ambayo alikuwa anahadisia ni kwamba alijiba mpaka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo baada ya mechi kuisha ili kuweza kuongea na Stephane Aziz Ki. Aziz Ki alipohojiwa akasema kwamba miongoni mwa vitu vilivyomshawishi na kumfanya mpaka ajiunge na Yanga ni kitendo cha rais kumfata kwenye mechi ambayo yeye hahusiki nayo, na akajiba mpaka kwenye vyumba vya kubadilisha nguo kuweza kuongea naye. Yeye alithamini kile kitendo, aliona ni kitendo cha kiungwana na huyu ni mtu sahihi ambaye anaweza akanifanya nifanikiwe kwenye karia yangu. Mwishowe Aziz Ki alijiunga na Yanga. Tunamzungumzia Juma Abushiri Chuga, huyu kwamba mpaka mamake mzazi kwenye kumshawishi mtoto wake ajiunge na Yanga alipekewa mpaka vitenge. Unajua kwa kwamba yani ukizungumza rais wa Yanga, cha kwanza unazungumza ni mtu ambaye ana huo ushawishi kwa wachezaji wengi. Utakumbuka anaandaga mechi zake za hisani ambazo anasema kwamba friend of engineer, kwamba unaona wachezaji kutoka timu mbalimbali za ligi kuu wana kaa pamoja, wanacheza mpira, wanashare moment nyingi sana.
Engineer.
Kwa hiyo kwenye mpira, watu ambao wanaongoza mpira, ukiwa na kiongozi ambaye ana ushawishi, kiongozi ambaye ameibeba project ile vision na mission ya timu, akienda kwenye dirisha la usajili akimtaka nyota yoyote ule, kuna asilimia kubwa za huyo nyota kujiunga na hiyo timu kuliko kwa kuikataa hiyo ofa, kwa sababu kwamba anaona ni kiongozi na ushawishi, mtu wa mpira.
Ni hiyo timu. Ndio.
Leo namzungumzia engineer ambaye ni rais wa vilabu barani Afrika, ACA, ofisi yake ipo Morocco. Unamzungumzia engineer ambaye alikuwa anaonekana kwenye, alikuwa anaenda kama mjumbe kwenye masuala mbalimbali ya FIFA. Tuliona alienda kufundisha kule nchini Qatar.
Na saizi ni mjumbe kwenye kamati ya FIFA ya duniani. Hilo nalo liongeze kwenye vyeo vyake.
Kwa hiyo unaona kwamba ana hizo kofia ambazo kama mchezaji yote akikaa naye mezani, kwa hiyo ni rahisi kuzungumza na wakaelewana. Ndio kitu ambacho tunakipigia kelele. Viongozi wetu kwanza wenyewe lazima watengeneze ushawishi kwamba mtu hataki kupigia simu, bwana huyu ni Engineer Hersi, rais wa Young Africans ananipigia. Mtu awe anatetemeka kwamba inawezekanaje, kwa sababu ni mtu ambaye ana huo ushawishi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kuna baadhi ya nyota ya Young Africans mpaka wanasaini Yanga ni kupitia ushawishi wa rais Engineer Hersi Said, na wenyewe baada ya kusajiliwa walikiri hadharani kwamba isingekuwa Hersi kwamba mimi nisingefika hapa. Nitakukumbusha kuhusu Jonathan Sowah, mtu ambaye hakujiunga na Yanga, hakuwahi kucheza Yanga, alicheza Singida, alicheza Simba, lakini alikuwa anamuita Engineer Hersi kwamba huyu ni baba yangu mzazi.
Mzazi ndio.
Kwa maana kwamba jinsi ambavyo anavyoishi na wachezaji hata nje ya masuala ya kimpira. Jana tu hapo tumeona video ambayo Young Africans wamelilizi, ni Mudathir Yahya Abbas akiwa anaongea na rais wa Young Africans akimwambia kwamba niletee viatu, rais alikuwa nje. Kwa rais akamwambia basi, yani akatumia register ambayo inaendana na mazungumzo ambayo pale alikuwa anaongea. Akamwambia kwamba mwanangu usijali, hilo limeisha, nitumie namba Namba ya unachovaa, mimi viatu nitakuja navyo. Kwa hiyo kwamba ni mtu ambaye mbali na kuwa rais pia anajenga urafiki na hawa wachezaji. Kwa hiyo ni kama kitu ambacho kinaisaidia Yanga kwenye kuwapata nyota. Leo Peter Shalulile Shashaman ametua Yanga Africans, alikuja Khalid Aucho, alikuja Allan Okello Starboy ambaye huyu pia rais alikodi ndege yake binafsi kwenda kuhakikisha dili lake la kutoka Vipers kuja Yanga linakamilika.
Binafsi.
Kwa hiyo ukizungumzia baadhi ya sajili za Yanga lazima utataja ushawishi wa rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Amekuwa akifanya kazi kubwa na bora sana kwenye kuhakikisha Young Africans inapata wachezaji nyota ambao walikuwa wanagombaniwa na vilabu vingine.
Huyu ni Bakari Kasim. Nasema unajua Bakari Kasim amezungumza kiasi kwamba hata mtu unatamani kuendelea kukusikiliza kwa sababu una vitu unapomzungumzia Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young Africans, ana vitu vingi ambavyo ametupa kwenye huu mpira wa miguu nchini Tanzania.
Yeah.
Licha ya Simba kuwa na mchango mkubwa kimataifa, lakini kuna kitu amekiongeza Engineer Hersi kwenye idara ya uongozi. Simba huwa wapendi kukubali ukweli, lakini kuna mahali inabidi ifike mahali watu wakubali. Umesema swala la mtu kukupigia simu ukashtuka. Alizungumza nyota wa klabu ya Young Africans ambao kwa msimu huu ameachwa, nitakuwa kama sijakosea, Emmanuel Samuel Mwanengo alizungumza kwamba walikuwa wanatoka Morogoro kucheza akiwa kwenye gari anakutana DM ya Engineer Hersi.
Yeah.
Kwanza alishtuka, ndivyo kauli yake ya kwanza.
Yeah.
Baadaye anakuja kupigiwa simu, ni baadaye ya mwezi mmoja ndio anakuja kupigiwa simu na kupewa dili la kujiunga na Young Africans. Nimekuuliza swali langu japokuwa lilikuja kwenye maelezo mengine mazuri. Mchezaji kuacha project ambayo kuifuata project ya Young Africans kupitia ushawishi unaokuwepo. Mchezaji akaacha fedha akathamini makombe. Mtu akikuuliza swali, mchezaji anathamini kipi nambari moja kati ya makombe na fedha? Kipi cha kwanza ambacho lebo ya mchezaji inabidi akibebe, makombe au fedha?
Yaani kitu ambacho tukisema tuwe wa kweli, tukisema tuongee mpira wa miguu, kwamba cha kwanza ni ile zamani ndio ilikuwa kwamba mtu anacheza mpira kimahaba. Sasa hivi watu wanacheza mpira ni ajira rasmi.
Ndio.
Mpira ni kazi ambayo mtu anaitegemea ili aweze kuendesha maisha yake. Nitakukumbusha story ya Ighalo, yule Mnigeria ambaye alicheza United akaenda kucheza na China. Aliulizwa kwamba nikistaafu mpira siwezi kuchukua kombe la Premier League kwenda dukani nikamwambia Mangi naomba mkate, haitowezekana. Lakini nikiwa na hela nitaenda dukani tena kumwambia Mangi naomba mkate, nisaidie unga, nisaidie mchele. Kwa mwisho wa siku, mbali na makombe, cha kwanza tunacheza mpira ili tupate pesa. Nyota huyu huyu anakuambia kwamba anataka makombe, ikitokea hajaingiziwa mshahara wake ndani ya miezi mitatu minne, lazima atagoma.
Pata fedha ndio.
Kwa kitu cha kwanza, na waelewa wanaosema kwamba wanataka makombe, lakini wengi wanaotaka makombe ni tayari ambao washavuna pesa kwenye mpira, wameshacheza sana, kwa wanaona kwamba pesa ninayo, nina kipato hiki hapa, kwa sasa nini nahitaji utukufu. Utukufu unaupata vipi? Kupitia nini? Kupitia makombe. Ndio unakuta kwamba anatoka timu ambayo ilikuwa impi makombe inampa pesa, anaenda kwenye timu ambayo inaenda kumpa makombe.
Makombe.
Kwa hiyo ukizungumza kwamba hata Young Africans jinsi wanavyowachukua wachezaji, hawamwahidi kwamba utatoa makombe tu, hawakupi project tupu tu.
Makombe.
Wanasema mkono mtupu haulambwi. Young Africans imekuwa pia ikitoa fedha nyingi katika kuwapata wanyota. Namzungumza klabu ya Faisal Salum kwenda Azam FC, mchezaji hali alikuwa ni Stefan Aziz Ki ambaye alikuwa anacheza Yanga.
Ndio. Stefan Aziz Ki.
Kwa hiyo kwamba amepewa project lakini tunakupa na pesa, na pesa pia. Kwa sababu mwisho wa siku mchezaji anahitaji awe na career bora na pia awe anahitaji na fedha ambayo itamfanya baadaye ajikimu maisha yake.
Ndio.
Leo tunamchukulia Mrisho Khalfan Ngassa, anasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo alivikosea zamani ni kuiacha hela na kuyafuata mapenzi ya timu. Ndio kama anafuata makombe. Leo hii anajutia. Ndio maana wakati wa sakata la Faisal kwenda Azam FC alimwambia Fei, mimi kama kaka yako, mimi kama legend ambaye nimecheza mpira wa miguu, na kama unapata opportunity ya kutengeneza fedha nyingi sana, nenda kachukue fedha. Makombe ni vitu ambavyo utashinda leo, itabaki historia, utayaacha, lakini pesa ambayo inaweza kukusaidia leo, kesho na kesho kutwa yako. Kwa hiyo nikikujibu swali lako, Young Africans imekuwa haikupi project tu, mwisho wa siku inakupa na pesa ambayo wachezaji wengi tumeona wakizipata kuliko sehemu nyingine ambazo wamekuwa wakizicheza.
Sema umepiga vizuri hapa ambako umesema mkono mtupu wa ulambu, hilo neno nalo ni zuri. Licha ya Peter Shalulile kuwa ameshawishiwa na project alionayo Engineer Hersi Rais wa klabu ya Young Africans, lakini lazima pesa ingie, kwa sababu angeenda Pyramids kulikuwa kuna hela na angelifanya makubwa katika bara hili la Afrika, baada ya kuwa amefanya vizuri huko South Africa ambako amefunga magoli mengi. Tuzungumzie sajili za Young Africans ambazo Engineer Hersi amekuwa akizifanya, zimekuwa na impact gani katika kuiongezea thamani ligi yetu, hasa baada ya kufanya sajili moja kubwa ya Peter Shalulile kwenye thamani ya ligi na hawa nyota ambao wameletwa, ukizungumzia kina Allan Okello na baadhi ya nyota wengine?
Yeah, nadhani wakati engineer anakuja kuiongoza Young Africans alikuta Yanga ambayo Inasajili tu kwamba haimprofile mchezaji, wanachukua mchezaji ambaye anaendana na gharama yao, sio mchezaji ambaye anaendana na malengo yao, kwa sababu kuna kuweka malengo na kuna ambako uchumi ambao upo nao sasa hivi. Unaweza ukaweka malengo ya bilioni 1, lakini muda huo una uchumi wa milioni 200. Kwa hiyo Yanga ilikuwa inasema kwamba tuishi kwenye uchumi wetu.
Mbili. Uchumi wetu.
Walikuwa wanashindwa kutoka nje ya box kwenda kutafuta nyota, kwa sababu tunajua kwamba walikuwa kipindi kile toka Yusufu Manji achana Young Africans, ndio pale ambapo Yanga iliyumba. Kama utakumbuka, Yanga kwa anapitisha bakuli wakati mechi ikiendelea, ikawa inaitwa Yanga ya bakuli, na baadhi ya wadau walikuwa wanajitolea kidogo kwa uwezo wao, lakini bado ilikuwa haitoshi.
Yanga bakuli.
Kwa wakati ambao anakuja Engineer Hersi Said, kitu ambacho waliamini kwamba Young Africans inapaswa kubadilika, cha kwanza kusajili nyota ambao wanaweza wakaendana na ubora wa Young Africans. Ndo pale akamleta mwalimu Nasreddine Nabi, akaenda Kongo akachukua kina Juma Shabani ya Soda Bemba, akachukua kina Yani Kilitombo Bangala, akamleta kina Khalid Aucho.
Soda ya Pemba.
Kwa hiyo akana kusanya grupu la wachezaji ambao wengine walikuwa wanafanikiwa, wengine walikuwa wanaondoka. Ndio maana tunapomzungumzia Engineer Hersi Said kwamba pamoja kwamba kuna baadhi ya nyota walikuja hawakufanya vizuri, lakini ukienda kwenye ile asilimia nyota wengi aliowaleta wamefanya vizuri. Umezungumzia Peter Shalulile, kwa lugha rahisi, hakuna mtu ambaye miaka mitatu nyuma ukae afu useme kwamba ipo siku huyu Peter Shalulile Shashaman anaweza akacheza ligi kuu ya nchini Tanzania. Lazima ungeonekana kama muongo, unajaribu
Ungeonekana kituko au siasa za Simba na Yanga kama kauli inavyotumika kwa ukubwa.
unajaribu nini kudanganya umma. Lakini leo tunapozungumzia mshambuliaji bora kuwahi kutokea kwenye ligi kuu ya nchini South Africa, tayari ni mwananchi. Leo tunazungumzia Star Boy kutoka Uganda, Allan Okello, nyota ambao Uganda kwa sasa hivi wanamuona kama mchezaji wao ambaye anapaswa kubeba Uganda kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa, yupo Young Africans. Leo unazungumzia miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, Duke Abuya, yupo Young Africans. Leo unazungumzia Yanga ambayo ilikuwa na Stephen Aziz Ki ambaye alikuwa anacheza AFCON akiwa na Burkina Faso, ambaye alishawahi kupita Yanga, Stephen Aziz Ki. Leo tunamzungumzia MVP wa Ivory Coast Pacome Peodoh Zouzoua, amekuja Young Africans.
Biara.
Miongoni mwa mabeki bora ambao walikuwa kwenye ligi kuu ya nchini Kongo, Shadrack Isaka Sakaboka amecheza Young Africans. Djigui Diarra, golikipa ambaye amecheza World Cup ya vijana akiwa na timu ya taifa ya Mali na ni golikipa namba 1 wa Mali, hata kwenye AFCON amecheza yeye dhidi ya taifa ambalo lina nyota wengi kutoka barani Ulaya, yupo Young Africans. Kwa unaona kwamba kuna baadhi ya quality zimekuja kupitia jicho la rais wa Young Africans, na kwamba ni kuwa mwepesi kwenye kufanya majadiliano, negotiation table pale kwa kuzungumza. Simba tumekuwa tukizungumza kwamba kuna mchezaji Simba inazungumza naye, lakini anapokuja masuala ya fedha wamekuwa kama wanachelewa. Ndio muda ambao Yanga wanawazidi hatua mbili mbele, wanakwenda kumaliza dili. Kwa Allan Okello alizungumza kabisa mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa upande wa wanachama Murtaza Ali Mangungu kwamba walishawasiliana na Vipers mpaka na mchezaji mwenyewe, lakini kitu ambacho kimekwamisha Simba walikuwa wanataka watoe hela kwa mafungu kwamba tunakupa asilimia ya kwanza, zile tunamalizia kwa asilimia ya pili.
Mangungu.
Kitendo ambacho Young Africans walikuja, bwana sisi mzigo wetu hapa, tunaomba saini ya nyota yenu.
Hapa.
Kuona kwamba yupo active kwenye kuhakikisha kwamba mchezaji ambaye anamtaka anaweza kumsajili. Kwa hiyo ukisema kwamba Engineer Hersi Said kwamba mimi nitamuita kwamba zege mchenja kwa Young Africans.
The game changer wa Young Africans hiyo ni Bakari Kasim, lakini nataka amalize neno moja tu kwa ufupi. Sitaki maelezo mengi. Una maelezo mengi sana kiasi kwamba mtazamaji anafurahi kusikiza, lakini nataka maneno matatu tu. Umuhimu wa Engineer Hersi, mbili tu. Umuhimu wa Engineer Hersi kwenye ligi kuu na klabu ya Young Africans kwa ufupi tu, faida yake.
Yani ukisema kwenye ligi kuu, yani thamani ya ligi.
Ligi kuu Engineer Hersi ameongeza kitu gani na katika klabu ya Young Africans kwa ufupi?
Nikianza kwa mujibu wa swali lako, ukisema faida kwenye ligi kuu, hiki ni kitu ambacho ni kama kivuli kupitia Young Africans. Kwa maana lazima afanye kwa Yanga ili kije tukione kwenye ligi kuu.
Ndio.
Kwa hiyo hapa swali libidi likae kwamba faida ya Engineer Hersi Said kwamba kwa upande wa Young Africans. Nafikiri kwamba Yanga wanamhitaji sana engineer kuliko ambapo engineer anahitaji Yanga, kwa maoni yangu mimi hapa.
Ndio.
Kwa sababu Yanga ambayo ilionekana imepoteza mwelekeo, baada ya kuja rais wa Yanga imerudi kwenye njia yake. Yanga ambayo alikosa ubingwa wa Tanzania kwa mara 4 mfululizo, baada ya kuja rais wa Yanga ameumaliza ubabe wa Simba pamoja na kubeba kwa mara 5 mfululizo huku akitafuta ya 6.
Mfululizo.
Yanga ambayo ilikuwa anatepeta mbele ya Simba kwenye dabi, baada ya kuja rais wa Yanga walifanikiwa kucheza dabi 6 mfululizo bila kupoteza. Yanga ambayo haikushiriki muda mrefu michuano ya kimataifa ya miaka 25, wakacheza group stage na wakacheza robo finali na wakacheza finali ya CAF Confederation Cup.
Miaka 25.
Yanga ambayo haikuwahi kuwa na kiongozi kwenye asasi mbalimbali za soka barani Afrika, leo hii rais wa Young Africans ni rais wa vilabu barani Afrika. Kwa unaona kwamba ni kama Young Africans imerudi kwenye ramani tena. Na pia cha kuongezea, Yanga sasa hivi ipo kwenye transformation, mabadiliko ya kimuundo wa kisasa wa uendeshaji wa mpira wa miguu. Walikuja TP Mazembe ambayo imefanikiwa kwenye soka la Afrika, wakaja kujifunza kwa Young Africans. Kama utakuwa unakumbuka, Yanga leo ina Andre Mtine, mtu ambaye alihudumu kwenye shirikisho la soka la mpira wa Zambia na akawa sio TP Mazembe. Leo yupo Yanga. Kuona kwamba ni kama timu ambayo imebadilika kwa kiasi kikubwa sana kupitia vision na mission ya rais wa Yanga. Na kwa kumalizia, kuna shabiki mmoja aliwahi kusema kwamba pale Yanga unaweza ukamchukua Stephane Aziz Ki, unaweza ukamchukua Pacome Peodoh Zouzoua, ukamchukua mchezaji bora yoyote, lakini kama engineer ataendelea kubaki, bado ataendelea kuwa tatizo kwenu. Mnunue kwanza engineer ili uizofishe Yanga. Mdau alisikika akisema hivyo.
Naomba nimalize kwa kusema kwamba ukitaka kuiangusha Young Africans mnunue Engineer Hersi. Tulikuwa tunazungumza zawadi aliyopewa siku ya kuzaliwa Engineer Hersi ya kumsajili nyota kutoka Mamelodi Sundowns Peter Shalulile ambaye ametambulishwa na ni mwananchi, akazungumza namna alivyompata kwamba wiki moja pekee imetumika kuweza kumpata Peter Shalulile na kujiunga na wananchi. Mimi ni Hassan Saddam, nilikuwa naye Bakari Kasim, tumekupitisha kwa kina kumfahamu Engineer Hersi. Nyuma ya kamera wamesimama watu watatu wa maana kabisa kule, sio mwingine ni Mr. Paco Alf. Tena wakati mwingine, bye bye.